Silent simu.
Boiza na speed na moha tuko na bibo.
Tumezenduka zenduka toka kule kuzimu, kizazi kipya watu wazimu, toka kule kuzimu. Tumezenduka zenduka toka kule kuzimu, kizazi kipya watu wazimu, toka kule kuzimu.
Tumezenduka zenduka, watu wazimu toka kule kuzimu, sasa tukuja kali, songa mbali, tunaleta mo fire, tufike mo haya, aha, usishangae, usizubae, eyo vina kichwani ka mchanga wa bahari, twakuja kasi wala tujali hatari, kwenye hii game we usijali hasara, kasi na uwache tukumbwera, kupenda marafiki lakini sio nafiki, mambo ya kizidi yote kuwa kwenye dhiki, aha, tuko na Big Kanali.
Tumezenduka zenduka toka kule kuzimu, kizazi kipya watu wazimu, toka kule kuzimu. Tumezenduka zenduka toka kule kuzimu, kizazi kipya watu wazimu, toka kule kuzimu. Kushoto kulia katikati ndo napima, kipenda nite boys akipenda mtu mzima. Kwenye fani mimi nataka tu heshima, atakayeleta goz goz nami nitamzima. Nishapitia mengi saizi niko juu ya bima, niko ngangari nimesimama wima. Kushoto kulia katikati ndo napima, kipenda nite boys akipenda mtu mzima. Kwenye fani mimi nataka tu heshima, atakayeleta goz goz nami nitamzima. Nishapitia mengi saizi niko juu ya bima, niko ngangari nimesimama wima. Zenduka zenduka toka kule kuzimu, kizazi kipya watu wazimu, toka kule kuzimu. Tumezenduka zenduka toka kule kuzimu, kizazi kipya watu wazimu, toka kule kuzimu.
Hebu kaa chini utafakari, na tena we tayari, wenu watu wazimu tunakuja kwa ukali, usiogope na wala usishtuke, nasi nachotaka punguze yako mapepe. Wako wapi walosema tutengana, nao hao wamebaki kugombana, wanashangaa kapigwa na butwa twa Naspi.
Natafakari vipi nitapita, sanaa ina wingi wafuasi, nitakuka zitwaja kwa kasi, si siasa na mitikasi, rhymes tunawapa heti tawashika, nako baharini nchi kavu nishike nini, hichi kichwa timamu si cha tahira, nasema tena hichi kichwa cha muziki.
Tumezenduka zenduka toka kule kuzimu, kizazi kipya watu wazimu, toka kule kuzimu.
Na wazimu
Zinduka zinduka toka kule kuzimu, sikipya watu wazimu, toka kule kuzimu
Kizazi
na wazimu
tumezinduka. Hey.
na wazimu na wazimu Gravity Records.
Gravity Records, hema ya minopili yangu vumbini miritini, ndugu yangu, watu walizinduka.
Yeah.
Haya, Mombasani jamani. Ah, biti ya kanali nakwambira tayari mambo gadzanza kukalamoho zaidi, mambo ga fire fire bini fire maye minowe Magwaya shobo mu zaidi East Africa nzima, Magwaya live on Facebook hundani kare na kikala kuzembe kuvenya hebu ihamudziyo uvenye, maana ni show zaidi, ni show ambayo yimoho, ni show ambayo kaina munziwe na rero una jamaa wehu wa nguvu, jamaa wehu mubomu, jamaa wehu ambaye mziki wa Mombasani ndiyo utambulisha zaidi, ni jamaa ambaye wanza pindi na ni jamaa ambaye yumoho na unagandamiza sana rero. Escobar babake tayari ndani ya nyumba na mapambira rero rero kale kuza ngweko na party ni rero. Babaya au sio? Makamuzi ni yale yale ya kwenda mbele. Bonge la pare, bonge la pare. Ah.
Weka mikono juu juu, wacha kuzubaa. Nisuma na Esco jibu na shangaa. Cheza kama unaweza, muonyeshe umejaa. Akijipa cheza naye, akisita cheza naye, pata mwingine mshike shike naye, mpaka cheo keshe naye. So mwambie calm down, hadi cheze naye, kiuno kate naye, akisita go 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 go, mshikaji
Tu ha? Yep, yo. Nite Suma, FB's Maku, ha? Au sio? Yeah. Upo na masela madu kwenye mfuo, bonge la pati, bonge la pati, mikono juu, mikono juu, basi mikono juu, mikono juu. Upo na masela madu kwenye mfuo, bonge la pati, bonge la pati, basi mikono juu, mikono juu, basi mikono juu, mikono juu. Hii para leo vipi? Haina issue. Yani madudu wote anga zote wamekunjwa kwa kona fulani na muona chapatizo jinsi alivyokunja hata hana sei. Mtume Sumasi cheki lile shore alivyoshwari natamani kumswera. Mamake leo umezinyuka usikonde nyuma niko babake.
Ah.
Shake it up man, hamna noma, take it low now tena aste aste.
Aya.
Leo niko na wewe lazima
Wangapi wameingia jamaa?
utakoma. Check hayo madigida ile kinoma
Cheki hayo madigida, cheki hayo madigida ya toto dogo, cheki hayo madigida ya Charity Zame, cheki hayo madigida ya Riziki, au sio? Show bomu, show yizanza ni show kali zaidi, kayina munziwe ni show ambayo kuzangwe kuiona nanzani atiye ndani atuangwa Kilifi, atuangwa Malindi, atuangwa Watamu, atuangwa Kwale, Mazera, Mariakani, Samburu, Voi, Taru, Nairobi, Kakamega, Msambweni, Mulavi, Serani.
mavitu man, hamna noma, we bonge la pare, sio mchezo.
Leo ni bonge la pare, Escobar babake, au sio?
Hata mateja na waona wako ndare chimie bonge la pare si la kupima babake.
AKA zee la kugandamiza, si la kupima ishow.
Upo na masela madu kwenye mfuo,
Bonge la pare, bonge la pare. Sijasahau watu waganze.
mikono juu, mikono juu, basi mikono juu, mikono juu.
Yeah.
Upo na masela madu kwenye mfuo, bonge la pati, bonge la pati, mikono juu, mikono juu, basi mikono juu, mikono juu.
Oh.
Bonge la pati tunavinjari, bonge la pati tunajirusha, bonge la pati tunavinjari, masela na madu, bonge la pati mababi na manake, bonge la pati masela na madu, bonge la pati kama umenifeel sema yeah yeah yeah.
Au sio? Ayoyo. Bonge la pare, bonge la pare. Semas. Yeah, yeah, yeah.
Kama umenifeel sema suma,
Au sio? Suma
kama umenifeel sema babake.
Magbaya, au sio, au sio? Ni show bomu zaidi, ni show kali zaidi, lakini nakwambia tu mambo mangi ganaendelea kaiza taifa la Kenya. Corona yikuko, atwauge mikono, avale maski, asanitize kwa sana hibara na hibara, na akale umbali wa kure na kure. Lazima leo nikukumbukishe, maana ni utu ambao ukuko na ni utu ambao unawezekana ukale wajeri. Lakini ambao na laira ndani ya wiki hii nasikira kuna mambo gokala magavana enza la vuela viwe, enza la vuela viwe. Kuna tukirinyaga gavana we huwa Iguru mketu mudzo mwenyo yatu, mketu slay queen mudzo mwenyo yatu unawa minji minji, yani mketu mdide mdide, mketu tsanga tsanga, jezi ama rangi yatu ya Magbaya, rangi ya pesa, lakini anamba anaenza mula vye winangojo tetezi wa seneti. Lakini kuna tukwa mpale kwa gavana Mvurya kuna mambo ganaendelera na ni mambo ambago nasikira pia na unaenza la viwe, lakini enza nikonyese utwambo wakala zuzi babo kwa ufupi tu uone kukala kukize pale maana gavana Mvurya unangwa kakure ala viwe, lakini simanya ni garini ama
Ngoma yini ni ngoma yako ni matani gapindi na pindi baba ni navi ni Kwale County baba. Haya ino ni Kwale County Executive kura ni ma MCA yakwe ukuratu. Haya hunalola ngoma yinda kwendaze iripo piga gare kipenga, lakini hunalola ganda anzaze vize ni yana ambaye undanza kumzugunyula mziwe bano ni akoya. Aye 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 kila mango na kunokana yakwe aya a gashinda deri gashinda gashinda hayo impeachment.
Haya, uziona pale kuratu ma MCA na yao, gavana na yao, kila mwenga yugwira yakwe kamanyikana gananzaze ganendaze, lakini gosini hunavoya salama salimini, atwazidi kuishi na amani, atwazidi kwenzana tabara tumudzini uchikala wabo yani henda hakikisha uwe na bayo na ameyo na nduguyo na sangazimiyo na wifiyo, munahenzana uondo utuzima na kikyo ndicho kivizo. Lakini kumbukira ndani ya isho huna Escobar babake na muziki wa Mombasa unaweza hunguze luvya muziki wa Mombasa upigwe kwenye maredio, upigwe kwenye matelevisheni, upigwe kilabu na kila watu, maana ino corona indasira unda ikemera na indashindwa na indasira. Unaweza kuone muziki wa Mombasa unazidi kung'ala, unazidi kupanda kwa sababu oke joka lefika unambo kikalona ni filisema babake wakala ni mo zaidi mo wakala kona mziwe ningazomo wa Magbaya kali za Magbaya ligi yao ya mwamona Arsenal ilivyotengezwa maneno mwamona enye mahahu 0 mahahu 0 Sterling, De Bruyne na jamaa we Foden akitengezwa maneno zana Manchester United Akiria mwenga mwenga na jamaa wa Mourinho Tottenham Hotspur. Na tayari ligi inazidi kuwa wala ina bala misimamo mibya mibya hibara na hibara. Ndakala nikikweleza kunendererani kuratu zina kutangazira game ya Arsenal na Man City live na ukikala huwa mwenga na atu akikala anabambika zaidi. Lakini nanza nikuze tu nyuma utwambo wa Magwaya takikala yunapatikana na yunaonekana kila watu ni yatu video yambo watengeza commentation ya Magwaya ndani.
Kwa Fernandez mpira wa Magwaya ndani ndani utisisige na Magwaya, yani jamaa vili kwa ugangani kwa uzidisha uzembe muno, ndo mganga unauka ndatakula mihi jamaa unalala mkaza mganga wa inaiwa Manchester United ni moho wa pasi ni moho wa kohera kure Magwaya ni waya.
Magwaya ni waya, Magwaya ni waya, na ye Magwaya ni mimi. Ni pamoni gakwako. Kila kitu chondo kwikira Esco akidza baba akikala na gomba naye jikana tia naye stories za ibara na ibara ikaswali ra kwako na naanza leo unipigire simu live. Namba yangu ya simu ni 0704 217 462, 0704 217 462. Hiyo ndo namba yangu ambayo ndimoka nipigira ukagomba live ukamuza Esco maswali naenza wike maswali ga Esco babo na nahenza pia wike maswali go kuhusiana nazo video ambazo nakuvindira vindira ibara na ibara wike comment ya kwako na naenza kila mwenga aseme yule irabi wa naenza andike tu comment fupi fupi yokala Taru ndani, Mkang'ombe ndani, Mazumalume ndani, Kilifi ndani, Watamu ndani, Malindi ndani, Marafa ndani, Kaloleni Giriama ndani. Utudzao ndakala unazidi kuhamisa mtuzi, lakini naanza tunipambe iyi corona yiri mambo manji sena na yilo lockdown. Zona mambo mimi zona mambo zona tukwiyirwa baye hata ni shaka riro akazatu mwana na ywa muno sena nakwenda pata nafasi mwenga na nikiona jamaa unairwa mkewe tototorenye naye jamaa akimugwira na naenza nikurehere tu ndani ya dakika zo chache zizazo nikiashoti kidogo ngoma fulani inadziha mkaza mutu hinde naro tahurone vyakaladze kale kudza ngugurwa na mkaza mutu panamtsi wagwirwa baba nenzo mone alafu wike moni gakwako wambe vyakaladze na vyaleradze nenza tu mone nafasi yo mbidzo ya ukala wone mutu iye gwirwa na mkaza mutu.
My baby baby, kujipara, kujinaswa, kujifanya nini, atamaindi sana. Wacha nimwekee hapa. Mark Ezekiel, wacha nikuwekee hapa my baby. Nimechoka lakini kwako sichoki mtoto, maana nakupenda sana wewe.
Yesu! Jesus is Lord.
Haya.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o. Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́.
Baby baby. Baby baby. Mark Ezekiel. Ah. Yani mimi bosi nihendavo bosini, yani mimi kwamba na polisi ya mipaka mimi kakuvukika kakuvenyeka Mombasa, Kilifi na Kwale kevenyeka mimi na kirafiki kwani kanifike kumba akale si mutu yuyu ni huno zizi akale ni mutu yuyu aha
Ai, tumefurahi bwana. Ai, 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 bwana watatazama. Ai, ah. Hata wacha tu. Sasa mabwana kazi kwenda mbele watoto.
ni nini ni pwani ni pwani. Ah, Magwaya my brother. Ah, Magwaya for life. Wewe wewe kwa kitu ni kila siku kana. Wanengine henza sana kana video yoyo. Yuba ni fanzi wangu mbaya yuyu kitu wangu. Nifanyiwe ni shabiki wangu wa nguvu. Wanengine ya corona yugahanga. Corona yugahanga corona. Ni yani unaona Joana Heza Uhuru Kenyatta. Ah, brother. Ah. Wako kumona manya kwangu kumba. We, uzimtengezera tu yuno. Maziga muzitengezera. Eh? Yuzire katosheka. Uzimtengezera kurya no mzimo. Eh? Sina kumana uwe. We. Brother, feel at home. Welcome, brother. Magwaya. Simanyire kana kuza kupata yani. Kumani we mwenengu. Karibu sana. Ushabiki wangu mbomu sana yani. Vitu vina vihenda kazo zizona sana. KTN, Radio Kaya, zizona zisikiza zizona. Zizenda sana kazi hizo. Ah, karibu mwenengu. Wewe, tengezere mzio. Sawa. Tikana mzima na mtanambira. Niko sebuleni sawa. Niko sitting room mtanambia sawa. Tengezee mwenzako sawa. Fresha mwenzako. Yuba hii mimi namheshimu sana yuyu. Yaani vioneka vimuko na yani naonekana mtu mzuri sana. Kio ndio kimwa bono karia. Ah, bayu mulume bai. Kumani mulume na makutakula bai. Maka kufunga kitu wangu kumba. Zile ndio bai ba. Ah. Ui. Dadza kamzi marikiza nipigani simu sawa? Sawa, umuteleze toto.
Haya, nafasi mbizo zaidi, nafasi ambayo udziona babo mzi wagwirwa na mkaza mutu na udzona kwa lairani na kwa endererani. Kumbukira ni Magwaya yuyu na mwamona kabisa jamaa ugwirwa na mkaza mutu. Nambira una udzimonaze jamaa na maoni gakwako kuhusu ye jamaa, ni muzuzu ama ni mwelevu? Nenza unambire tu babo wenye comments ndakala nazikirira kirira baadaye, ili nimanye kukala we unaonaze, je ye jamaa ni mwelevu ama ni muzuzu? Maana jamaa wagwira jamaa na mkewe, lakini simanya akihendaze baratu, lakini naenza uwe unambire kukala jamaa ni muzuzu ama ni mwelevu. Nakumbukira tu na kwamba ukikala kuzangubika Skiza tuni ya Magwaya, unaandika tu neno Skiza 85, unaandika neno Skiza 53 8, 58 247, unahuma pa 811. Unaandika neno Skiza, unaandika nafasi, unaandika 53 58 247, unakala unapata Skiza tuni ya Magwaya. Kumbukira ni wakati wakala unakala unasikira maira matana matana, maira ga Mombasani, maira gano Escobar babake, atu ambao ni atu asiru zaidi, atu ambao akala na kwambira kala anavurumisha na kusababisha zaidi, na anakwamba anabanda bonge mwenga ra party. Na ni ano Escobar au ambao anzisha muziki we wa Mombasani, lakini simako kuza kukilerani ta ukififia wengirani, lakini rero Escobar undaka unakwambirwa naenza unaipe tu maswali go babo unambire, je nikize ama una maswali gani kwa jamaa wehu Escobar babake. Lakini ndani ya tabia mbaya za Magwaya unakanya rero. We umidzi kenda udzila Mombasa, udzila Kilifi, udzila Kwale, udzilavi, ukienda Nairobi, ukienda town za viratu, ukiona na midzi mzio, ni uwe na uzungunji uzungunji tu, lakini kitu mokala umsaidie, hiyo ni tabia mbaya na lazima mkapate kala mdairikia midzi. Ni murike sana. Mnamwona mtu kwamba guy, what is your name? Are you the Magwaya? Undarikia uzuzu mweneu. Huo ni uzuzu na ni tabia mbaya na lazima huikanye, maana amidzi asagala akamba kanya kukuo ndo uvuguzekala, kanya kukuo ndo uvuguzekala. Lazima hukanye. Zona mbizi mzio nagira na mwanamke mwingine mino siku nyingine kana naelekea maeneo gakina huko kuratu, mwanamke unanipa uzungu jere kana nafikiria ni Mrwanda mani Mtanzania mani ni Mburundi, kumata tani mdruma mwenye. So unafika muhoni vivi naanza uvuke na bidala viviramu unamda vaviramu vivi nyayo si za tika za tuani ni kama ino hiyo tabia mbaya ya Magwaya na lazima huirike. Na rero hundakala na Escobar babake you live ndani ya mihambo baba, na unakwamba kala kale kumumanya undamumanya rero. Maana unakwamba mnataka kunijua hamnijui. Lakini kwanza unakwamba atu anavurumisha. Au sio?
Wewe, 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 wewe. Yeah, man. This another international collab.
It's an international collabo. Msanii wa kwanza kufanya international collabo Mombasa ni Escobar babake, na hakuna mwingine ameshaifanya. Hebu sikia maneno hayo from the top, my selector. Wewe, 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 kama wamkubali Escobar, hebu niambie andika Escobar ndani, Escobar ndani. Nenzanizo kama wamkubali Escobar. Naona jamaa mzivenya Yusuf Mazuri Bomani, naona no toto dogo na nono, yani jamaa zona anji sana tamzinisanganya, lakini kala unamkubali Escobar, nenza comment yako andike Escobar ndani, Escobar ndani, ika hashtag, hashtag Escobar ndani. Comment zimwagike kwa sana babo.
Wewe, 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 wewe.
Sipendi hip hop lakini hii nilipenda.
Yeah, man. This another international collab. Yeah.
Kaniba Escobar, Kaniba, Escobar, Kaniba, Escobar. Au sio? Kale kuzangwe kumsikira Escobar yunda kala yundani ya yi nyumba na unafanya makamuzi zaidi, au si? Siwasikii nduru, siwasikii nduru, siwasikii nduru. Anasema yeah man, this is another international collabo. Escobar, Kaniba, Escobar, Kaniba, Escobar, Kaniba, Escobar, Kaniba.
Na babake zee na kugandamiza, ninagurumisha, yani ninagandamiza toka underground mpaka matawi ya juu. Na huu ni ujumbe kwa wote wanaobana, unapozidi bana ndivyo nazidi komaa. Nachapa buku ili nikomaze bongo, mziki wangu nasepa Kampala mpaka Bongo.
Kampala paka Bongo.
Dogo vipi, mbona unaweka usongo? Hata uweke usongo bado niko juu yako.
Aha.
Wanacheki na
Flow wenye crack ya Jimmy Ngala kwenye muziki usishindane na fala ukiwa na vurumisha hata wale tunavurumisha.
Ah, sishindani na fala. Escobar babake. Ndani ya nyumba kubwa ya Magwaya ndani.
Kila moja duty, kila moja na zaka.
Au sio?
Ukipata shega, ukikosa usikonde.
Aha.
Kupewa utashindwa kutafuta, ukikande utapewa na nani?
Ah. Utapewa na nani?
Usijiproud na kitu kisicho chako, ha.
Sisikii nduru, sisikii nduru.
Chako ni chako, cha kakako si cha kwako.
Oyo oyo oyo.
Huwezi zuia anayepanga Mola, jibaba anayepanga Mola.
Anayepanga Mola.
Kutoka Mombasa Cannibal Escobar tunavurumisha mpaka kutoka Mombao Cannibal Escobar tunavurumisha mpaka kutoka Mombao Nairobi mpaka Bongo tunavurumisha mpaka kutoka Mombao Zanzibar mpaka Kampala tunavurumisha mpaka.
Ah, uzimsikira mwenye Escobar babake na kwamba unavurumisha na usishindane muziki, usishindane na fala. Ukiendelea kuweka usongo watu wanazidi kung'aa, au sio? Naanza unipe comment ya kwako kuhusiana na Escobar. Kuko mambo masoga mswalo kabisa, una kwamba unavurumisha na jamaa wewe wa nguvu Cannibal Escobar babake. Salimia watu pale.
Yo yo, mambo vipi babake Escobar, ama vipi? Leo niko live na Magwaya, yaani hapa mo fire, tachoma kila kitu.
Moto unawaka, lakini watu hawamjui Escobar babake. Escobar babake ni nani?
Na hii
Katokea wapi? Nini mziki zamani nini? Mimi nimekucheza ndugu yangu, nimekucheza sana yani enzi hizo yani ngoma yani zilikuwa zinachapa zinawika zaidi yani, Yani ukasema kwamba ni bonge la party.
naam naam naam. Yeah. Yap yap yo Escobar babake ipo na Suma, bonge la pale makamuzi kama kawa.
Kabisa. Bonge la pare. Au sio?
Niko na masela madukwe na bonge la pate, bonge la pate, basi mikono juu, mikono juu, basi mikono juu, mikono juu.
Mikono juu. Au sio? Ah,
Niko na masela wadem kwenye pate, bonge la pate, bonge la pate, basi mikono juu, mikono juu, basi mikono juu, mikono juu.
mikono juu, mikono juu, mikono juu. Ah, nani aamini kwamba Escobar ni mkali jameni?
Hey.
Escobar anaweza na Escobar ni mkali na anazidi kuwaka jamaa. Yaani anafanya mambo mazuri zaidi ndani ya show kubwa ya Magwaya Live. Hebu Escobar zungumza na mashabiki, waeleze wewe ni nani, umetokea wapi na vipi safari yako ya muziki kuanzia enzi hizo mpaka leo, yani ni vipi yani ndugu yangu? Karibu sana, jisikie huru hapa ni Magwaya Live na tuko live kwa Facebook pale.
Ah, haina noma, haina noma.
Nimeona jamaa wengi zaidi, yani pale zaidi ya jamaa sijui hata walikuwa wamefika 200 ama ni jamaa wangapi pale, na wanazidi kupanda wakishuka wakipanda wakishuka, lakini show inatazama ndugu yangu, watu wako wanakutazama, zungumza nao, waeleze, wametamani kukuona, waeleze Escobar ni nani.
Yeah. Yeah, Escobar babake. Kama vipi mi bwana, mi ni Mpwani na nimezaliwa Kaloleni Chilulu Midodoni, huku ndo kwehu mjini, lakini nimelelewa mtaa fulani unaitwa Bombolulu, na nimeanza mziki pale pale Bombolulu, kuanzia miaka ya nyuma sana huko kutoka 2000 huko hivyo, kwa sababu nilipomaliza high school, I mean primary school, nikaanza kufanya ma freestyle pale Bombolulu.
Au sio? Au sio?
Kulikuwa na club kimoja pale Bombo chaitwa Seahorse. So tulishikana na washikaji kibao, kina Jakugas, kina Susumila, kina Rojomo, kulikuwa na wasanii kibao sana. So tukaanza ma freestyle Seahorse, Seahorse, Seahorse pale kuanzia 2000 mpaka baada ya hiyo miaka, baada kama miaka mitatu minne hivi ndo tukaanza kuingia studio. So tulianza kuingia studio pamoja pamoja hivyo na kina Jakugas na kina Susumila. So tulikuwa tuko pamoja pamoja tukisaidiana kimawazo, tukisaidiana kifedha. So muziki nikaendelea nao vile vile, ilifika wakati kama 2007 hivyo ndo nikaanza kwenda single sasa peke yangu, kwa sababu sasa kwa tushakomaa na kila mmoja sasa alikuwa anaweza fanya kazi kivyake. So nikaanza kufanya kazi zangu peke yangu. Nashukuru Mungu nikakutana na Jimmy Ngala, na Jimmy alinielewa.
Au sio?
Nikamwambia mimi sasa ni msanii lakini sina uwezo wa fedha, lakini niko na mistari kadhaa. Nikamwimbia, akakubali, akasema hapa utafanya kazi kama kawaida. Akanisaidia sana, namshukuru sana Jimmy Ngala. Na pia kuna producer mwingine anaitwa Lai. Producer Lai pia ni mtu ambaye amenisaidia sana. Walikuwa wako na mimi yani bumper to bumper sana, kwa sababu walifeel my flavor, walijua kuna kitu ndani yangu, so walinisaidia kwa hapo zamani 2007, 2008, 2009 mimi nafanya muziki, yani nimetoka mbali yani kimuziki. So
Nikang'ang'ana kimziki mpaka leo hivi saizi bado nipo, though nimepotea kiasi cha haja, but nipo bado na ile passion ya mziki ninayo.
Au sio?
Ya kuna mambo fulani tokezea hapo nyuma ambayo sasa ni mambo ya pengine fedha na support kutoka kwa watu ambao ni iliniregesha nyuma, kwa sababu mziki ulikuja ukabadilika, kwa sasa mziki unataka hela ndefu, ambapo show zetu pia nazo ni zile zilichange show, na kwamba unapata pesa kidogo na wafaa utoe kitu kikubwa, so vitu vikawa vibalance. Ndio ona sasa maisha kama yametulemea, kwa sababu wewe ni binadamu na maisha na kuna mziki.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Uzimsikira Escobar uzipambira mambo ga safari ya muziki kuanzia A mpaka Z. Hivi Escobar, ngoma yako ya kwanza ambayo uliingia studio ukaitoa na tukaisikia ni gani hiyo nyimbo? Ni gani yani?
Hiyo ngoma ambayo nilifanya inaitwa Wanasema Sana.
Wanasema sana.
Wanasema sana, wanabonga sana, Escobar babake ndio mimi ninarusha mikuki.
Nina waja au sio?
Wanasema sana, wanabonga sana, Escobar babake ndio mimi ninarusha mikuki.
Ati
Ya, hiyo ndio track ya kwanza ambayo ndio ilinifahamisha kwa mashabiki na watu walipenda sana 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 sana.
umemsikia?
Baada hapo ndio nikaja nikakutana na dogo fulani anaitwa GBG, tukafanya ile Amina.
Amina wanipendaga yenye zezega
Kama kweli wanipenda girl, ruka nami kwenye zeze girl, ukiniacha utanitesa, kwani bado nakupenda.
kwani bado nakupenda.
Ya, hiyo ndio track pia nikafanya. So hizo ngoma za kwanza kwanza.
Jamaa Escobar kama wamkubali, weka comment hapo, tutakuwa tunazipitia baadaye hapa. Kama kuna swali kwa Escobar, tafadhali nataka uweke comment yako hapo ili tukazipitie, yani baadaye hapa tukazisome zote kwa pamoja, halafu iwe mambo ni shwari zaidi. Lakini cha kusema tu Escobar, hivi nikuulize, yani ulisema kwamba kulikuwa na matatizo, fedha ndefu na mziki ni vipi, lakini ukiangalia Escobar, kuna wengine wamebaki kwa game, lakini wewe mashabiki wanakumisi.
Naam. Yeah.
Kuna jamaa fulani anajiita Dogorichi.
Naam.
Dogorichi amekuimba sana, amekuimba Escobar, umemsikia?
Namsikia sana sana sana. Sana sana.
Anasema majanga, anakuimba sana. Anasema aseme asiseme, Escobar babake, mashabiki wamekumisi, mashabiki wamekumisi sana.
Najua sana sana sana.
Mbona iwe hivi? Kuna wengine ambao bado tuwasikia mpaka leo. Mbona iwe Escobar peke yake ndo hatumsikii? Yani mbona jiwe lipigwe Escobar peke yake na wasanii ni wengi?
Ah, si peke yangu bwana, tuko wengi.
Taja wenzako baba.
Kina Seldi wasikia wewe saizi wako wapi saizi kina Seldi kina wasanii kibao yani waga sipendi kutaja hata lakini wasanii kibao. Unajua mziki ni maisha, alafu kila mmoja ana zale lake, unaona?
Kweli kweli.
Na kuna watu hukutana na watu wa kuwasaidia.
Kweli.
Mimi acha nikwambie kitu kimoja. Mimi toka nilimeanza mziki, unaona, mpaka pale nilipofikia pale watu wanasema umehiti sana. Ile yote ni nguvu yangu mimi peke yangu. Sikupata promoter, sikupata manager.
Kweli kweli kweli.
Uelewa? So hiyo kazi yote kwa nifanya, mtu ambaye alinisaidia ni Jimmy Ngala kwa sababu ni studio, niambia njoo rekodi. So after kurekodi ile ngoma nilichukua mimi mwenyewe naizungusha kote mimi peke yangu. Nifanye show, nipate pesa, nikashuti video mimi peke yangu. Uelewa? So kazi yote nilikuwa nafanya mimi peke yangu.
Nakuelewa.
So sikupata usaidizi wa mtu ambaye vipi na kuna huko poa, acha sasa hivi tufanye tutafute management, tukupromote, unaelewa? Sasa kama ndugu zangu kama Sumila kuna Joe wale, unaona? So lazima upate mtu ambaye atakusaidia kwa sababu inafika mahali muziki unakuwa sasa ni big deal. Unaelewa? Yataka pesa kibao milioni sasa. Unaelewa?
Kweli kweli kweli, kwa sababu
So ukisukuma kule juu hata hizi promotion kuna ngoma kama Ende Yuye siku promote. Nilifanya tu nikaitoa, unaona, kwa sababu ile live ya mashabiki wanalia, nikafanya ngoma nikaitoa tu na ikapotea hivyo hivyo. Sikuipromote kwa sababu sikuwa na pesa ya kuipromote.
Au sio?
Unaelewa?
Na hapo umezungumza kina Joe, umetaja kina Susumila.
Yeah.
Huyu jamaa Dogo Rich hapa amesema kuna kateli kwa mziki. Unakubaliana Dogo Rich ati kuna kateli kwa mziki? Kuna makateli fulani wanabania wenzao, wasanii wengine wanafungiwa nini, mashow, vitu kama hivyo. Sijui wewe katika mtazamo wako ili swala ambalo Dogo Rich, kwa sababu ni amezungumza kuhusu majanga na ni swala ambalo limeleta issues kule majuu ama Kenya nzima kwa ujumla. Tulikuja na story ya kusema play Kenya music, yani watu wacheze ngoma za Kenya, na sasa hii airplay ya Kenyan music inapeanwa. Lakini sasa hapa Mombasani mbona tusije tukasema play Mombasani music? Na Dogo Rich anazungumza kuhusu hii kateli. Hii kateli wewe waijua?
Mimi sina ufahamu na kateli. Mimi ninachojua kwamba huu mziki ni kama nilivyokuambia watu wanakutunuku. Unaelewa? So tuseme kama ndugu yetu Zumila alitunukiwa na Joho. So kuna vile mambo fulani wanapanga wao. Sababu ni kama vile you manage ni mpango fulani, unajua?
Kweli kweli.
Yani alimtunuku, alifanya ile kazi yake na kumkubali Joho na wakaingiana. Ushaelewa?
So kwamba kuna kateli mimi sijui, ushafahamu, sijui kuhusu kateli.
Mm.
Mimi naamini kwamba hata saizi ni kama Joho, Mheshimiwa Joho atanifeel, alipia yuweza kunisaidia.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mpaka mimi nijue zile njia za kumfuata na pia yeye ananifeel anisaidie.
Mm. Mm.
Na huwezi lazimisha mtu akusaidie.
Sasa kuna mashabiki wa Joho, kuna jamaa fulani anaitwa Swale, jamaa karibu zaidi wa Joho, na wengine najua wanafuatilia hii show pale, jamaa wetu wa Villa Park pale, Villa Park Classic Way ya Mombasa, karibu na msikiti wa Marembo, ambao wanatuletea hizi jazi, wanatuundia jazi kama hii ambayo nimevaa, na nataka siku moja pia nao wakuvishe jamaa wa Villa Park pale, jamaa poa sana.
Yeah. Naam. Kabisa.
Wanakusikiza, unaweza kuambia nini Mombasa County? Wako na ofisi mpaka za muziki, ofisi za culture na kila kitu. Waambia nini kina Joho?
So ofisi ya county, mimi kitu ambacho nitawaambia, mimi ni msanii mkubwa kama mnavyojua, ushafahamu eh? Na wao wanajua na mashabiki wote kama wanavyosema bwana Escobar uko juu, lakini cha kushangaza mimi sijapiga show hata county.
Mm.
So nashangaa kama pengine wao hawanioni ama sijui, unafahamu. So ningewaambia kwamba tujaribu kusaidia watu wote, so tusibase kwa watu kadha wa kadha. So wao wananijua na mimi najua, so kuna vile yani paka tusaidiane yani.
Mm. Au si.
So popote pale walipo tutafutane, tuone vile tunaweza tukasaidiana katika kiwango viwili vitatu.
Mm. Mm.
So mimi nahitaji sana usaidizi wao sana sana sana. Kwanza sana ofisi yetu ya county, unaelewa?
Mm. Mm.
Nahitaji sana usaidizi wao kwa sababu wao ndio kusaidia. Sisi toka hapa ngeenda county ya Nyeri inakuwa ngumu.
Mm.
So ni hii county Mombasa 001 tusaidiane.
Ni kweli. Mm. Mm.
Yeah.
Sawa, asante sana Escobar. Na wewe ambaye hujamjua Escobar, kama unataka kumjua leo, nataka umjue. Ana hit ambayo imetoka tu hivi majuzi, inaitwa Wanataka Kunijua. Kama umjui, atakuwa anaifanya hapa hapa live sasa hivi, atuambie kama unataka kumjua umjue, au sio? Lakini nataka uweke comment yako pale, unaambie kama unamfeel Escobar, nataka uniambie tu unamfeel vipi, nitakuwa nasoma comment yako. Lakini kwa sasa kama humjui Escobar, sikiza mistari, cheki video ya nguvu zaidi, anakwambia wanataka kunijua na hawanijui, nataka leo wanijue. Na hii Luganje Music Empire, hebu izungumzie kabla hatujasikiza wanataka kunijua. Luganje Music Empire, nimekuwa nikionaona nini unaweka ma hashtag pale. Hii ni nini hasa?
Okay, Luganje Music Empire hiyo ni idea yangu nilikaa kwa sababu unajua wakati niko na wakati mgumu, niko na nataka sasa ni na kitu changu kwa sababu sijapata mtu kunisaidia.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona nikingoja sana itakuwa ngumu. Kwa hivyo nikaona acha nijaribu kutengeneza label yangu, na pia mimi sasa ni mtu ambaye sasa na biashara ni kuwekeza ambazo nikija nikiwa vizuri kifedha, ile itakuwa ni label ambayo ni yangu Luganje, sababu jina langu.
Mm. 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 Mm.
So ni label yangu ambayo nitaitoa niendeleze kimpango wangu hata miaka ijayo, palipo na majaliwa, kama kuna sanaa dogo dogo nitokezea naweza kuwasaidia.
Mm. Mm.
Unafahamu? So ni label tu ambayo naianzisha, bado haijatoka vile.
Au sio?
Ambayo ina deal na music, entertainment, mashow, kila kitu.
Mm.
Naam.
Na sisi hapa Magwaya tumetaka kurudisha ile ladha ya Mombasani, au sio? Yaani ile mziki wa Mombasa, ule mziki unajua kuna flow fulani ambayo ilikuja pale 207 208 pale, yani flow ya Mombasani, ngoma kama zile ambazo tumezicheza, ngoma kama zile ambazo umeziimba wewe, ngoma za kina Amina, kuna ile ambayo mimi nimeipenda. Kuna kitu fulani nataka kukwambia.
Nataka kukwambia kuna something nataka kukushow.
Kuna something. Hizi ni ngoma ambazo ukizimbia mtoto anaingia mahali kwake ambapo anafaa kuingia, lakini imekuwa mbinde na sisi tunataka kurudisha ile mziki irudi pale, lakini uwezo pia hakuna.
Flavor hakuna.
Lakini au sio? Lianze hapa yende yuye, au sio?
Yuye kabisa.
Haya, tusikie.
Haya, Nijeri gumba story nijeri. Mana malama ni manye. Wanataka kunijua hawanitambui. That's why kila siku wananichunguza, wanataka kunijua hawanitambui. Nasoro William ndio jina langu, wanataka kunijua hawanitambui. That's why kila siku wananichunguza, wanataka kunijua hawanitambui. Nasoro William ndio jina langu. Yeah. Nasoro William ndio jina la shujaa, ukiniita Naswil utakuwa hujakosea. Nickname Esco, napenya kama upepo, usinione hapa mimi na nguvu za dapeko. Hapo nipo sipo nipo sipo, yani nipo Eguri chululu Kaloleni diro, una malambari yangu mimi maziro kwa mjini maana ni hango, kila nyimbo nayotoa na wacha hoi. Daily mapimbi wanaongea, wanasema vitu ambavyo mimi sijadu, wananipakazia mambo tu kibao, mimi nafanya vitu vyangu, sina time now. Rest in peace Dada Matuva, mamangu mzazi bado ninakukumbuka, kijana mzuri amekuwa bad boy. Wanataka kunijua hawanitambui, that's why kila siku wananichunguza, wanataka kunijua hawanitambui. Nasoro William ndio jina langu, wanataka kunijua hawanitambui. That's why kila siku wananichunguza, wanataka kunijua hawanitambui. Nasoro William ndio jina langu. Ukitini kusa bombo nicheki kizingo, the one and only nigga nilisave maji ya shingo. Kichwa kigumu kinazuia hata tindo, sichoki kutafuta hata nikipata zero. Sio rahisi from zero to hero. Babangu aliniambia kila mtu siku yake, na nyota zifanani, kila moja na yake. Ni mambo na time, na mdogo usiringe. Kichwa kichwa bado mimi naleta mbinde, bila mbinde mbinde downtown batilishe. Niko na one daughter Matilda Nasoro, namba elimu ije msaidie tomorrow. Wapo mahaters wanaoniwaza mabaya, wanawaza kunitoka, hawatoboi ngo kwa nguvu za jaa, have a long way to go. Yeah, I have a long way to go. Wanataka kunijua hawanitambui, that's why kila siku wananichunguza, wanataka kunijua hawanitambui. Nasoro William ndio jina langu, wanataka kunijua hawanitambui. That's why kila siku wananichunguza, wanataka kunijua hawanitambui. Nasoro William ndio jina langu. Nizagamba hii, nizagamba kahindi
Nzagamba kaini wanasoro.
Mambo ndio hivyo mwanangu, wanabwata bwata, wanaongea story kibao, lakini si unajua
Wanabwata bwata wanaongea story kibao. Me against the world.
mimi again
Ni Nzagamba.
Yakahindi wanasoro.
Ah, au sio? Niko live na Escobar babake hapa, ni Magwaya comedian na niko na Escobar babake, anakwambia ni jamaa wa Kahindi Wanasoro. Mbona Esco unapenda kutajataja watu wako, watu wa nyumbani, oh mimi maziro?
Yeah. Yeah.
Kwa nini unapenda hiyo yani? Kwa sababu ukicheki ngoma zako zote zote lazima utajetaje aka Luganje, aka babake, aka babake Matilda, aka yani mbona wapenda brother hivyo?
Ndio hiyo.
Hebu niambie.
Hiyo unajua hiyo inaleta ile identity kwa sababu hatuwezi tukafanana, unaelewa? Kwa sababu sisi ni Wakenya na kama mimi I'm proud ni Mgiriama na napenda watu wajue mimi ni Mgiriama, unaelewa?
Au sio?
Na wanijue nimetoka wapi. Ushaelewa? Na vile vitu nikiviweka pia vina differentiate vitu vya wasanii wengine. Kwa sababu nikifanya hivyo kuna msanii kama kutoka Bongo pengine Diamond leo sisi Baba Dangote si nini nini nini, unaelewa?
Wanafanya.
So mtu angesikia jua ze Escobar original, unajua siwezi nika kwepa kwepa. So lazima ni ile original, nitaje vile vitu ndio watu wajue jamaa ametokeza area code gani.
Hapa live Escobar naona jamaa wameingia ni wengi, wamemwaga comments kumwaga, wamemwaga comments ni nyingi. Lakini naona kuna wasanii pia wako hapa ndani.
Naam. Naam.
Unawaambiaje au wasanii tukianzia kwa kina Susumila, kina Dogo Richi, kina Fatiesi, na hao ambao nataka unipatie ujumbe kwa wasanii wa kongwe, alafu niambie ujumbe kwa wasanii wachanga kama kina Issa Boy akiwa hapo ndani hapa ya mitambo anatusaidia vitu vinakuwa poa, sauti inakuwa vizuri, kina Issa Boy na wengine ambao wameanza muziki.
Yeah. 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 Yeah.
Wale wakongwe unawaambiaje? Wale wakongwe wenzako ulianza nao pale mkajiita Susumila, mkafanya vitu vikaweza, alafu nini katokea Escobar ikabidi iwe brand tofauti.
Yeah. Yeah.
Unawaambiaje? Hebu waambie wale wakongwe kwanza.
Wasanii wa Kongo wenzangu ambao tulianza mziki pamoja, kwanza nawashukuru kwa sababu gani? Unajua wameendeleza ile game ime stand, kwa sababu msanii kama Susumila, Dogo Richi bado wana keep the music, unajua inaendelea. So kitu ambacho mimi naweza waambia ni kwamba tujaribu kushikana, kusaidiana, kwa sababu sisi sote ni wasanii na sote tumeshika, so tusaidiane upande mwingine ambao kwamba unaona pengine jamaa amelost na uwezo nao, so unaweza kumsupport tu, kwa sababu si eti kupotea mtu hawezi kufanya, mtu hawezi kufanya, lakini kuna vitu fulani maybe amelack. So ile kuna kwamba jamaa amekosa show, tunajaribu kumconnect, kwa sababu kuna mtu maybe yuko karibu na zile shows, mimi siko karibu na shows. So yeye kama amepata zile shows anishtue vipi siku bwana, kuna show kadha kadha, siku yani basi kuna show bwana, tukimuita mtu fulani haitakuwa hivi. So tujaribu kushikana, tuwe kitu kimoja, kwa sababu sisi ni sisi, unaona, wa kando tunamweka bench, lakini sasa sisi wa pwani jaribu kujiinua sote, angalau muziki wa pwani utafika far away.
Au sio? Au sio? Na hawa wageni kina Nadi, kina Mwanaasili, kina nani, unawaambiaje ndugu yangu?
Wasanii hawa wapya ambao wametoka hivi majuzi, kitu ambacho naweza waambia ni kwamba wako fresh, jambo la kwanza, si eti ni wabaya vile, wako poa, but creativity yao mimi naona bado Unajua yani haiko ile creative, hawako creative. So ningependa kwambia wajaribu kuongeza creativity, alafu wajaribu kuwa unique, usijaribu kutoka kama mtu fulani. Unaona hiyo kitu haitakusaidia katika game na katika maisha yako. So jaribu kuwa unique, ambayo unalipia kwa creative, unatunga nyimbo na maudhui fulani yani kama nyimbo zetu sisi, mimi nyimbo zangu za kitambo, lakini mpaka sasa mtu akisikia yakuta hii ngoma iko ni kali. So ile ni creativity, nilitunga nyimbo kali. So pia wao wajaribu kutunga nyimbo ambazo zina creativity ya hali ya juu. But uimbaji wao mzuri. Yeah.
Alafu kuna issue ya mapresenter wametajwa sana. Kuna msanii fulani hivi nimemsahau kutoka kule Bongo TZ, alikuja kusema mziki wa Mombasa umeuliwa na mapresenter. Alizungumza pale radio fulani hivi hatutaitaja, lakini alisema kwamba mziki wa Mombasa umeuliwa na mapresenter. Hiyo story waikubali wewe kama msanii ama waikataa?
Naweza sema kwamba iko 50-50 kwa sababu bidii nyingine ni msanii pia naye ajitume, lakini mapresenter kweli pwani wengi, mapresenter wengi yani kuna vile yani hawaichukulii maanani mziki wetu sana, unaona, si kama zamani kule wakati sisi tulihit mapresenter kwa wako wanacheza mziki, yani mziki wa pwani kwa umepewa masaa kama 5 masaa 4, mziki unachezwa kwenye chati, miziki ya pwani tupu, ngoma zinachezwa. Kwa sababu jinsi unavyocheza ngoma ndo mashabiki pia wanakubali ile miziki. So kama wacheza miziki ya pwani kidogo, unacheza miziki ya bongo ama ya sijui Nigeria kibao, unakuta mashabiki pia nao wanapata zile flavor za nje. So mapresenter wajaribu pia, wajua mambo jipende. Unaelewa, ujipende wewe mwenyewe, upende flavor zako, upende watu wako. Kwa sababu wao wakitupenda sisi, sisi pia ngoma zetu zikipendwa, sisi pia tuweza kuweka show na zikashika. Kwa sababu mashabiki watajua zile ngoma wamezishika, tukienda kule na kutani msanii mkubwa, wajaribu kutuenua, yani pia mashabiki au mapresenter watu chukulie sisi wasanii wakubwa, wakisema tu sijui msanii fulani wa hapa hapa nini, waseme tu wasanii wakubwa kutoka pwani. So ile heshima inatoka kwa presenter inaenda kwa shabiki. So unakuta mashabiki wanakuwa na respect kwa wasanii wao. Yeah.
Au sio? Kabla tujamaliza na Escobar, nataka tu usikie mashabiki wanakwambiaje. Kashida Saida hapa anasema Escobar rudi kwa game baba. Alinzaro anasema kaka Saidi iko wapi? Anataka kusikia. Mpatia kapela. Alinzaro ni shabiki namba 1 huyu wa Magwaya. Kaka
Saidi, acha utapeli.
Wacha.
Kaka Saidi, punguza uongo. Kaka Saidi, wacha utapeli. Kaka Saidi, punguza uongo.
Au sio? Alinzaro Matano Mriachakwe Zombo Wadi anasema ako ndani. Joseph Mbito nakubali bro, umeweza. Escobar Edgar Mrima kutoka Nairobi anasema Escobar ndani. Kashida anarudi tena anasema Escobar ndani. Kombo J ndani.
Aina no.
Kashida tena anarudi. Jackson Kobe, Ali bin Ali leta babake mzee. Demprokaras anasema ndani kama kawa.
Ndani.
Alex Manga anasema fanya hivi Magwaya, hebu ambia Escobar alete freestyle ya kaka Saidi. Nafikiri mmesikia hiyo. Alafu Mohamed Smart, Mungu yu pamoja nawe Esco, tangia aniwe primary school tulikusikia uko na juu Mungu tu. Mohamed Esmat huyo kutoka sijui ni wapi. Alafu social media zake ni zipi? Tunataka kumfollow. We love you kaka, usikufe moyo. Usikufe moyo, uko juu Mungu. Alafu jamaa mwingine anasema social media zake ni zipi? Anauliza tena pale pale Escobar ndani. Yaani jamani wengi sana hapa nikisema nasoma na kesha. Kuna jamaa wengi zaidi. Amir Mangisi, Fatuma Nemar. Anasemaje? Escobar nakukumbuka sana, yani nyimbo zako ninazo, nikianza kuzimba studio itazima mitambo. Ruka nami kwenye zeze, ruka nami kwenye zeze. Unaikumbuka hiyo?
Amina.
Amina, nipenda
Kama kweli wanipenda gal, ruka nami kwenye zeze gal, ukiniacha utanitesa, kwani bado nakupenda. Kama kweli wanipenda gal, ruka nami kwenye zeze gal, ukiniacha utanitesa, kwani bado nakupenda.
Chakandoro anasema Escobar ni mchizi wangu na namfagilia tu kwa sana. Chakandoro anasema Chakandoro kula Nyali ndani, jamaa wa Nyali hawa. Anwar anasema nakumbuka Disco Vumbi. Alafu Brian Mwangoma anasema Embakasi Nairobi tuko ndani. Greetings anasema Munga, niko naye live. Isaac Kitsunya anasema ndani. Jamani wengi zaidi hapa, yani wako ndani ya hii show na wanafurahia zaidi na mambo ni mazuri zaidi jamaa. Yani ni wengi, ni wengi. Nikisema nitasoma hapa tutakesha. Escobar, nimeshukuru umekuja kwa hii show ndugu yangu.
Yeah. Mimi nashukuru sana. Naam.
Karibu tena na tena na tena. Lakini nataka uniambie Kuanzia sasa mpaka next time, ama tunatarajia nini kutoka kwa Escobar? Tumetamani, mashabiki wamekumisi sana, mimi nikiwa mmoja wao. Unatuambiaje ndugu yetu kwamba labda kuna mazuri yanakuja nini nini, kitu kama hayo tutakusikia baba?
Ya mazuri hapo nimepanga, nina nyimbo kibao nimeandika. So kitu ambacho mimi kimeniregesha nyuma mpaka saizi ni kwamba nataka nipate ile support, unajua? Yaani support yani kutoka kwa wadhamini, unajua, kwa sababu kazi ambazo nimeweza kuzitoa ni kazi kubwa. Sitaki kuregea kwenye game nianze kutoa niende kwa studio ndogo ndogo nishoot video vidogo vidogo, kwa sababu muziki sio umebadilika. Na lazima tutoe nyimbo kubwa kwa sababu sasa tunashindana na soko kubwa sana.
Kweli.
Tanzania sasa video zao ziko juu, wa Nigeria video ziko juu. So ni kitu ambacho mimi nashukuru Mungu amenisaidia mpaka saizi hapa ni bado na still standing. Kitu ambacho napanga ni kwamba baada kama miezi mitatu hivi nitatoa track kadha wa kadha ambazo nimezipangia fresh, lakini bado nataka kutafuta watu ambao tutasaidiana. Hiyo ndio kitu ambacho bado inaendelea nyuma tu mpaka saizi. Watu ambao waweza kunisupport katika kwanza video production ambayo iko juu. Kurekodi nimeweza kurekodi nyimbo. Unaona, sitaki nifanye ngoma alafu tena ipotee. Unaona, nataka nifanye ngoma then isonge mbele, unaelewa? Si hadi baki pale pale. So kazi zipo, ni kwamba sasa natafuta tu wadhamini ambao watakuwa serious na muziki na tusaidiane.
Wadhamini mmesikia ndugu zangu, wadhamini, kama wewe uko pale unataka kupush jamaa wetu Escobar babake, hii ni siku ya leo, ni siku ambayo unaweza ukampush, na nataka atuambie social media zake, wale ambao mko online sasa hii.
Yeah.
Nataka mtu yani kutoka hapa ile YouTube channel ya Escobar tunataka ifikishe, yani ipande ma subscribers na ma views ziwe kibao. Kuna vitu vizuri pale Escobar ametuwekea, na tunataka tumpandishe. Kwa hivyo Magwaya Fans International, nataka msiniangushe. Escobar babake, tuambie tukikutaka Facebook tunakupataje, Insta tunakupataje, YouTube tunakupata vipi? Hebu tuambie ndugu yetu.
Tuseme kwa Facebook Escobar babake. Hii Escobar iko na R mwisho. Escobar R alafu babake. Alafu Instagram ni Escobar_babake254. Hiyo ni Instagram, IG. Alafu YouTube Escobar babake. Escobar bado iko na R vile vile, Escobar babake. So watu waje kwanza kwa YouTube hiyo majamaa kusubscribe sana. Yaani jamaa waende kule wa subscribe kwa wingi sana, ambayo itanisaidia pia zile views nini. Unajua siku hizi muziki pia watu wanaishi na YouTube. YouTube watu wakiwatch video zetu kwa sana tunapata hela. So watu wajaribu sana kwenda kule kusubscribe kwa wingi, alafu pia wa watch video zetu kwa sana. Hiyo pia angalau inatusaidia tupate chambi chambi. Alafu pia kingine pia masikiza tunes. Mashabiki pia wajaribu kuchukua nyimbo zetu pia katika masikiza tune, yani itakuwa fresh kwa sababu pia pale pale bado sisi wasanii tunapata hela. Kwa hivyo kama kawa ndio hivyo, Escobar babake unanisearch unipata kama kawa.
Kunijua hawanitambui, that's why kila siku wananichunguza, wanataka kunijua hawanitambui.
Au sio?
Nasoro William ndio jina langu, wanataka kunijua hawanitambui. That's why kila siku wananichunguza, wanataka kunijua hawanitambui. Nasoro William ndio jina langu.
Nizagamba hii, nizagamba kaindo na soro. Fire yeyo. Mambo ndio hivyo mwanangu. Wanabwata bwata wanaongea story kibao. Lakini unajua me against the world. Bwana. Yaani makamuzi yanaendelea kama kawa. Babake. Jamani. Wacha walonga, lakini sisi bado tunalisongesha kama kawa. Yeah. Wanataka kunijua hawanitambui. That's why kila siku wananichunguza, wanataka kunijua hawanitambui. Nasoro William ndio jina langu, wanataka kunijua hawanitambui. That's why kila siku wananichunguza, wanataka kunijua hawanitambui. Nasoro William ndio jina langu.
Au sio?
That's why kila siku wananichunguza. Nasoro William ndio jina langu.
Au sio? Au sio? Au sio?
Yap yap Escobar babake, niko na Suma pale makamuzi kama kawa.
Party inaenda kukamilika jamaa, ngoma inaenda kukamilika. Cameraman amekuwa Willy na Isa Boy amekuwa kule fundi mitambo, Eddie amekuwa pale mambo ya technical whatever.
Niko na masela bonge la
Lakini sasa tunakula pare pare iwake wake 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 wake.
basi mikono juu, mikono juu, niko na masela madu kwenye ufuo, bonge la pati, bonge la pati, basi mikono juu, mikono juu, basi mikono juu, mikono juu, weka mikono juu,
Aha. Oh. Eh eh. Aha. Oh. Eh. Hey.
Cheza kama unaweza, muonyeshe umejaa, akijipa cheza naye,
Sumasi twakutamani.
mwingine shike shike naye, wakati ukeshe naye, so mwambie down down hadi cheze naye, inuka naye, sita go go mshikaji go, usikae
Suma suma. Ah. Hey. Go, go, go. Hey.
Noma sana.
usikapite naye, inuka naye, ruka juu, hey,
Hey. Oh. Kata tu, ah, ruka juu. Hey.
shake your own, shake your boom boom down, mpaka che kama kawa, ruka tu,
Kana kawa. Kawa. Yeah, kata tu, ah, nite Suma, nite Suma, FB Maku.
yeah, yo.
Hey, niko na masela madu kwenye ufuo. Bonge la pati, bonge la pati, basi mikono juu, mikono juu, basi mikono juu, mikono juu. Niko na masela madu kwenye ufuo. Bonge la pati, bonge la pati, basi mikono juu, mikono juu, basi mikono juu, mikono juu. Hii pale leo vipi? Haina issue, yani madu wote anga zote wamevunjwa. Wako na fulani na muona chapatizo alivyofunga hata hana sei.
Chapatizo.
Mtume Sumasi cheki lile shore aliposhwari natamani kumswera. Ah, mamake leo umezinyuka, usikonde nyuma lika babake. Check it up now, hamna noma. Cheki leo nao tena ase ase. Leo niko na wewe lazima utakoma. Shake hayo madigida ile kinoma. Nipe mavitu ma hamna noma. Yani bonge la pare sio mchezo, hata mateja na waona wako ndani.
Tuko na
Bonge la pare si la kupima babake. Wewe kuna masela madu kwenye ufuo.
mama yangu mama ye.
Bonge la pate, bonge la pate, basi mikono juu, mikono juu, basi mikono juu, mikono juu. Niko na magwaya mazee kwenye ufuo. Bonge la pate, bonge la pate, basi mikono juu, mikono juu, basi mikono juu, mikono juu.
Oh. Ah. Oh. Oh.
Hey, pate tunajirusha, bonge la pate tunavinjari.
Au sio, au sio, au sio, au sio? Ni bonge la party, ni bonge la party, na atu anazidi kuzinyuka baba ndani ya Magwaya Show Live, na yikala ni show mbizo, yikala ni show mo, lakini lazima paka Escobar ampe bonge la party. Naona jamaa na namba baratu show yimo, show yimutswano, show kakuna za yiyo, na ni show ambayo ni kali zaidi. Ah, ni show ambayo yimtswano, ni show ambayo kakuna za yiyo, ni show ambayo hebu tupe babake. Ah, international collabo.
International Cannibal, Escobar, Cannibal, Escobar, Cannibal, Escobar, Cannibal, Escobar, yeah. Ni babake zee la kugandamiza, ninagandamiza, yani ninagandamiza toka underground mpaka matawi ya juu.
Anagandamiza babake, anagandamiza.
Na huu ni ujumbe kwa wote wanaobana, unavyozidi bana ndivyo nazidi komaa.
Ah, wanaobana nazidi kung'aa.
Yeah.
Ah,
Nachapa buku ili nikomaze bongo, mziki wangu nasepa Kampala paka bongo.
lakini pala paka bongo
Dogo vipi, mbona unaweko songo?
bongo
Hata weko songo bado niko juu yako. Kwanza cheki navyo flow kwenye kraka jimingala, kwenye muziki sishindane na fala.
kaka Jimingala ushindane na fala. Hebu cheki Esco anavyo flow ndani ya show ya Magwaya jamaa. Esco uliambia nikae chonjo, kwani kukoje mtaani? Kuna corona ama kuna nini?
Kachonjo baba, kachonjo baba.
Tukae chonjo ama tukaeje baba?
Kachonjo, kachonjo, ukiwa downtown. Kachonjo, kachonjo, kachonjo.
Oye naye, uko chonjo?
Wewe, wewe.
Wewe au sio, au sio, au sio, au sio, au sio?
DJ, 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 DJ.
Tosha, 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 tosha babake, tosha, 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 tosha.
Hiyo bwana, show moja yani.
Tosha, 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 tosha.
Hiyo bomba kwa leo hiyo.
Wili wasemaje? Wili uko na nyingine ya kumaliza?
Kaka Saidi sikike tena.
Kaka Saidi imeombwa sana kaka Saidi, kaka Saidi. Huyu kaka ni wa kweli ama ni vipi ama ni story?
Hiyo true story.
True story.
Hiyo ni true story.
True story.
Hiyo ni true story.
Kwa njia kabisa yani.
Eh?
Jamani ninyosha.
Eh?
Lakini nipate kabisa kabisa.
Au sio?
Eh.
Tupe saboy.
Crack sound production.
Mambo yote.
Yeah, sikiza hiyo rafiki yangu. Yep. Hey, Kaka Saidi ni msela moja simple, jinsi alivyopole weza dhani ni mlokole. Usimwone hivyo huyu msela ni tapeli. Alikuja kwangu akasema ni promota, nimpe hela akanibukie holi kule Marekani Club Brilliant. Nyakati hizo nimesota sina show. Baada ya wiki moja si nikampa hela, nikipiga simu
Subiri Esco, uwe na subra, siku haijafika.
subiri subiri, mara sizo nikapita, nikipiga simu tena eti nikienda kwao nilishampa picha akanitolee posta, kumbe picha yangu pia akampa dadake.
Hajapatikani.
Aliponiona tu
Kweli babake, Kaka Saidi alinipa picha yako, alafu isitoshe ninapenda nyimbo zako.
Kaka Saidi, acha utapeli, Kaka Saidi, punguza uongo, Kaka Saidi, acha utapeli, Kaka Saidi, punguza uongo.
Acha. Acha.
Alishamtapeli hata J-Crack. J-Crack aliangukia pesa nyingi mpaka zikamchanganya, kutaka mawazo akaenda kwa Saidi. Saidi, nimepata mihela. Saidi akashangaa, umezipata wapi? Kama vipi basi wafungua studio fresh hela tabasamu Bongo, kama shwari basi kulete mzigo. Je hakusita akampa Saidi hela, Saidi akapokea na kwenda zake Bongo. Muda si mchache Saidi akarudi. Je akamuuliza, vipi ishu yetu? Tulie je, mzigo haujafunguliwa. Haya niambie utafunguliwa lini? Je, usikonde itarudi tena Bongo. Acha wasiwasi, mzigo utapata. Kaka Saidi wewe. Kaka Saidi, acha utapeli, Kaka Saidi, punguza uongo, Kaka Saidi, acha utapeli, Kaka Saidi, punguza uongo.
Acha. Acha.
Muda si muda Saidi akasafiri. After 2 weeks huyo akarudi, mzigo hana wala hana issue. Je, akamuuliza sasa nielewe vipi? Kama vipi basi nipe hela zangu. Saidi akashtuka, kumbe hela alikula. Hela zangu sina, nipe muda nitakulipa. Saidi alijanja akahama mtaa. Huko alipokwenda akajifanya mganga. Asubuhi na mapema akapata mteja. Nimetoka mtaa wa pili natafuta mganga, labda hujasema shida zako nazijua.
Lakini nieleze.
Mganga, kuna dudu alisumbua, kama nilivyojua, mbona tiba yako ndogo? Hamna hamna, niletee mbuzi wa tano. Ah, mganga, mbona nakufananisha na nani? Na kaka Saidi. Kaka Saidi, acha utapeli, kaka Saidi,
Ah, Senani ni moho, Senani unaendelea kwaka kuku. Ni moho zaidi ya moho. Ni moho zaidi ya mabaya Senani.
uongo,
Au sio, au sio, au sio, au sio, au sio.
acha utapeli, kaka Saidi, punguza uongo, kaka Saidi, acha utapeli, kaka Saidi, punguza uongo, kaka Saidi, acha utapeli, kaka Saidi.
Au sio, au sio. Tosha, tosha, tosha. Tosha mashabiki, tosha, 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 tosha.
Hiyo tosha kwa leo bwana.
Tosha kwa leo, tosha kwa leo.
Tunashukuru sana jamaa.
Escobar babake, neno lako kwa mwisho kwa mashabiki.
Yep.
Naona wanazidi kucomment hapa, wanasema Escobar rudi kwa game tafadhali, kila kitu yani rudi kwa game ndani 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 ndani.
Ndani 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 ndani.
Yeah.
Yeah, kama vipi mazee mashabiki, mimi yani nasema kweli nawamisi sana, najua pia nyinyi mnanimisi sana sana show nini kila kitu.
Na au sio? Au sio?
So mimi yani imani yangu kubwa sana najua nitarejea kwenye game. Ila sijui lini kwa sasa kwa sababu na bado natafuta wajanja tushikane tusaidiane. So popote ulipo shabiki, we need your support sana sana sana.
Au sio?
Nyinyi ndio watu wetu. Yaani nyinyi ndio muziki wetu, tukishikana mpaka yeye shabiki mdhamini wote pale pote ulipo, tunasapotiana tu.
Lazima support kwa mziki.
Hii game inakuwa rahisi. Mimi nikitoa nyimbo kali una support na mimi ndio naweza kuendelea.
Au sio? Au sio?
Unaingia kwa Instagram, unaingia Facebook, una support, una subscribe kwa YouTube.
Ama vipi?
Au sio? Escobar.
Unaangalia video zetu pia, alafu ndo mambo yanakuwa fresh. Tuko pamoja.
Au sio?
I love you so much.
Au sio? Aya, Escobar anawapenda jamaa, na zaidi tu tumekuwa naye na show imekuwa moto, hata nyinyi mmeona. Kwa hivyo tu kwa herini, alamsiki, mlale poa, tutakutana next time. Mkisema aje tena nitafurahia zaidi. Lakini jamaa, tuingie YouTube, tu subscribe kwa account ya Escobar. Hii wiki nzima yote kuanzia leo mpaka next Saturday, nataka msubscribe. Next Saturday show ya Magwaya tutakuwa na Regan Daniel, yule Mgiriama kurap Kigiriama, anapiga hip hop za Kigiriama, atakuwa mjengoni. Kwa hivyo show love, nimeshukuru sana kwa kuwa ndani na mimi kwa hii show kubwa zaidi ya Magwaya ndani. EPL yanza ndakala na rera umtswano wa EPL ndakala natangazira, alafu mzidi kunivoera hivara na hivara ili kwakale mbere zaidi na kwakale bangmenga. Asanteni sana na henzani mwambe tu ndani.
Demu hana issue.